Ambayo tulipiga kura kwa UDA kwanza tupate, ndio nyinyi ambayo hamkupiga kura mpate baadaye. Hiyo tumekataa. Kenya ni moja na Gachagua lazima aende nyumbani. Weke la lazima, lazima. Ati mnatuambia atakuna kuguza mlima. Wacha kuguza mlima, kutoboa mlima. Ati wanatuambia ati kuna wengine wanajua kupiga kura kutuliko. Enyewe ni ukweli. Kwa nini nasema unaweza pata mtu wa mlima hizi miaka zote ni chokora, ako na gunia, lakini ikifika siku ya kuvote amepona, sio chokora, ako kwa line, ana gunia yake na gamu na ID, na anajua nani ampee kura. So Honorable Rigathi Gachagua, mimi naongea bila uoga. Ungekuwa mtu mzuri, aungeongea mambo ya ukabila. Ulitusi Raila Amolo Odinga, ukasema hata ukiwa nje utakuwa na macho yako moja nje na macho yako moja kwa Kenya. Sasa macho moja ndani, macho moja nje. Nimeshangaa hii macho yako yenye ilikuwa na Raila Amolo Odinga. Si mlisema Raila Amolo Odinga ni mchawi? Baba ni mchawi mkubwa. Ongeza mkubwa juu yake. Sasa ameroga Gachagua. Na sio Ruto, sio Ruto anafanya hizi vitu. Ni Raila. Ni baba anafanya, sio Ruto. Na amesema vizuri, alipea William Samoei Ruto 8 B, sikia tu 8 billion, 8 B B billion, sio milion, billion. Naona lala ja. Gachagua akachukua akapea mapasta. Mapasta wote walipewa pesa wote, hakuna mwenye wote walikufa. Wakawacha pesa. Walipewa pesa au wakaenda wakawacha pesa. So serikali ya Kenya hatutaki mambo ya mtu. Ukisikia mtu anasema ati sisi kama Wajaluo, sisi kama Wakale, sisi kama Kikuyu, tunataka kusema sisi kama Wakenya. Ati sisi kama watu wa Mlima, wahitaji mlima, wanataka mlima. Ati sisi kama watu wa Mlima, mlima imetobolewa. Rigathi Gachagua, wabunge wamesema vizuri, unaenda nyumbani. Na sio ati unapiga mdomo ati Gachagua asiende. We hata sio chief. We si MCA. Upige usipige utapiga tu hapa.
Yes, Omosh.
Lakini wabunge bana, nitaongeza pesa bana, mimi ndio naongea.
Sawa, utaongeza.
Lakini wabunge
Kama
anasema anafanya nini? Anaenda.
summarize. Ama tuambie umeongeza ngapi?
So nikimalizia Mr. Speaker, mimi kama Omosh Jakababa 1 hour, tumeangalia siasa na tumeyapima, tumeona tunajua watu wetu.
Yes. Yes.
Na kama wewe ni mbunge wa ODM,
Yes.
haukupiga kura, haukusema Gachagua aende, na huko chunga, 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 itakuramba.
Yeah. Bado huko. Ha? Yeah. Ha? Ha?
Ukweli ni itawaramba,
Toboa, toboa.
itawaramba,
Toboa.
itawaramba. Mahali baba wako ndio sisi wako.
Yes.
Sitaita jina ya mtu. Kama una suku shauri yako. Leo nimeona wengine, na leo Morara tunakupenda zaidi. Leo Morara tunakupenda. Lakini mpaka sasa hivi tunaongea Morara uko hospitali.
Yes.
Alipigwa huko.
Yes, Morara mpigwa.
Morara amepigwa.
Leo.
Lakini nataka kushukuru Deno, usidharau mtu.
Yes.
Deno aliongea kama mtu wa Jacaranda.
Kama mwanaume.
Na aliongea kama mwanaume.
Yeye.
Anaongea na aliambia Kajwang' tunakuheshimu na yeye ni mjaluo mwenzangu.
Yes.
Lakini kitu ulifanyia ule kijana sio kitu mzuri.
Umnyang'anya microphone.
Kuna wabunge wengine hawaongeangi ati iko serikali kutoa Gachagua ndio sasa wanajua kuongea.
Wamelipwa.
Hawaongeangi.
Yes, kweli.
Hawaongeangi, hao wabunge waongeangi.
Wajaiongea.
Ati sasa wametoa kifua ati Gachagua must go. Hiyo ndio sasa, hiyo ni maendeleo. Maendeleo yao ni Gachagua must go.
Nani kama babangu Ruto?
Rudia hiyo, rudia hiyo, rudia hiyo.
Hiyo ndio yao.
Summarize more, summarize.
Kampeni yao yenye wameanza saa hii ati Gachagua must go.
Go.
Na hiyo saa hii akisema Gachagua must go anafanyia raia.
Summarize more, summarize. Ama umeongeza ngapi?
Ruto kama baba yangu anabaki.
Umeongeza ngapi?
Sawa, wacha nikate na hapo.
Ilikuwa 15, umeongeza tu. Asante sana. Yes.
Yes.
Asante, asante, asante. Yes.
Bila Raila babu anaweza. Watu wote wenye wameongea, watu wote wamekuwa hapa, hakuna mtu mwingine amefanya nini?
Ule ni mlevi speaker. Mbona unakubalisha walevi huku?
Hiyo mara sijasikia mtu amefanya nini? Ameongea. So Mr. Speaker, oh, wacha niende kwa Gachagua. Hiyo ya Babu Owino, hiyo ya Babu Owino na Raila. Mimi najua. Mimi najua hii Kenya tuache kudanganyana.
Kuna mtu hapa nyuma.
One hour. Nitaenda kwa mada direct. Rigathi Gachagua abaki ama aende? Rigathi Gachagua aende. Nano, oh, ningependa Nuru Okanga nimesikia umesema hapa ati umepewa ati umeambiwa ati ukipewa 800 atupinge. Ingekuwa mimi nimeambiwa ati Omosh fanya nakupea tu 800,000 800 ningechukua mbio sana. Pigwa risasi.
Oya, bwana we.
So we Rigathi Gachagua shimo yenye alichimba ndiye yeye mwenyewe ameingia. Tuache kuja hapa sijui tunapinga venye Nuru amesema, upige mdomo ati uonekane ati mimi peke yangu ndio na kusupport. Si umeona? Si umeona kusupport? Nitumie kitu. Hawezi. Hata Gachagua hawezi kukupea. Hawezi. Kama alikuwa na deal na watu wao. Gachagua amedeal na Uhuru Kenyatta mbaya. Amekula mbuzi zake zote. Akakata miti zake zote. Wakati hiyo Gachagua alikuwa mzuri. Alikuwa anafanya kazi mzuri sana. Ati saa hii wabunge wameona Gachagua, wewe uko hapa Jacaranda una support ati asiende, umjui vizuri. Hao wabunge ndio wako nayo wanamjua zaidi kukuliko. Wakisema aende, wewe ni nani upinge? Aende. Na hata saa hii tuseme tu vote, tupange line. Gachagua aende ama asiende? Aende. Aende. So ukisupport Rigathi Gachagua sio mbaya, uko na haki ya kumsupport. Lakini Gachagua alisema vizuri, serikali ya UDA ni kampuni na ndio mkubwa yao. Sasa mwenye kampuni akaona huu manager yenye nimeweka afai, nimtoe. Wewe ni nani unakataa? Toa. Manager si amesema, na ndiye alimwandika kazi. Tuwezi kupiga mdomo hapa. Hakuna mwenye anajua Rigathi Gachagua kushinda William Samoei Ruto. Wako naye pamoja State House. Anamuona tabia zake. Gachagua kuna ile udikteta ya Moi. Ukweli iko. Akiongea kila mara, sisi kama watu wa Mount Kenya, sisi aterere gaine mwega negai nesoka kila mara. Kila mara. Ndio wabunge wakaona Kenya iende mbele, Rigathi Gachagua must go home. Must. Ndio Kenya isiungue. Ati Kenya iungue juu ya mtu mmoja. Muda akisema, akiongea watu wetu wa Mount Kenya.
Ati mlima imeguzwa. William Samoei Ruto, wacha kuguza, toboa. Tumeguza, toboa hii mlima. Na utandase ikuwe flat kama aero. Bado mnakuja hapa ati sijui mlima imeguzwa. William Samoei Ruto, tafuta tinga tinga, peleka Mount Kenya. Zote ende chini. Rekuja hapa ni ati kila mara ati mtu anakuja kusema ati nyumba yenye tunaishi Nairobi ni watu wa Mount Kenya. Wewe ni kupafu sana. Kama unapenda Kikuyu anauza mask. Mask moja ni 10 bob. Anauza mwezi tatu hakuna lori.
Hawa.
Ati ni akili gani? Wizi. Ukili akili gani? Nani ana akili kuliko mtu mwingine? Mtu anauza dawa ya mende. Dawa ya mende ni moja ni 10 bob. Na kuna dawa ya mende 4. Hiyo ni 40 bob. Mtoto yake anakula, bibi yake ananona, mtoto aenda shuleni juu ya 10 bob. Na kuna gari. Sisi sio wajinga. Ruto, ngoa huyo. Ngoa. Niambie bwana, mtu amefanya mjengo miaka 10 ana hata baskeli. Unataka kuniambia yeye ana akili? Mtu anauza sindano moja 1 bob. Hata kuna akili kushinda mwingine. Sisi wajinga bwana. Sisi wajinga. Ati sisi hatuna akili. Hao ndio wako na akili. Ati raoni tumegusa mlima. Nilisema na bado nitarudia. Wacha kugusa. Tutatoboa. Ikata kama ni maji zote chini.
Unaweza mjibu.
So
Naomba kujibu.
Mr. Speaker, ningependa kuambia watu wa Mount Kenya, tumeungua, tumelia miaka 25 years tukiumia. Ati wewe nyinyi miaka 2 peke yake.
Sitakupea.
Mr.
Sitakupea. Sitampea.
Wacha nimjibu bila mic.
Sitampea. Si unainua bwana, bunge iko na procedure. Kama uko na information point of order unainua mkono unasema.
Ati ina sasa Mr. Speaker, hebu niambie huyu jamaa. Mr. Speaker,
No. Sasa amesema siwezi mpea.
Mr. Speaker, tumechomeka, tumelia for 25 years tukilia, tunalia, tuna vote, tunalia, munacheka. Tuna vote, tunalia, munacheka. Tuokera tene. Sema sio chawi, ni maombi. Saa hii Ruto ngoa huyo, aende nyumbani. Ati miaka 2 peke yake, 2 years, 2 years, 2 years. Mumetoka yenye ati mlima imeguzwa 2 years peke yake, 2 years. Ruto asubuhi na mapema ngoa Rigathi Gachagua aende nyumbani. Tumbembresi.
Hawa.
Ende alikuwa na ukabila. Kwa hiyo hatujasema mtu mwingine. Ati mimi nione giza ni pupu kwa nyumba ati Gachagua must stay. Kumbafu aende.
Sawa sawa, asante.
Asubuhi na mapema aende.
Bro, alafu songa songa.
Piga.
Tulia.
35.